Wasanii wengi sasa hivi tumeona wakiachia EPs na wengine wamekuwa wakiachia albums, ndio eh? Lakini pia wengine wamekuwa wako kimya na hata wengine wanatoa ngoma moja moja. Of course kila mmoja amekuwa akifanya ngoma kali kwa uwezo wake na upande wake, lakini pia midundo imekuwa mikali kinoma noma kutoka kwa producers tofauti tofauti, akiwemo B-Boy Beats, S2 Keys, Godfather katika Bongo Flava, P-Funk, Majani na wengine wengi. Sasa mkali wa Bongo Hip Hop aliyewahi kutamba na hits kama Makaveli na Wanangu, mshikaji anafahamika kama Orbit Makaveli, anatarajia kuachia albamu yake mpya June 30. Of course ametease kwa muda mrefu sana ujio wa hii album, na nakumbuka alianza kutease ikiwa ni toka mwaka jana mpaka hivi leo na mpaka hivi leo hajaiachia. Na albamu hiyo yeye ameamua kuita Vita Kali, lakini pia mule ndani imejumuisha nyimbo 21 na kolabo kadhaa, ambapo ndani ya album pia atasikika Hizo Business, Sim Sam, lakini pia Salmin Swags, Country Boy na P the MC. Hao wote wakiwa ni miongoni mwa waliopewa shavu mule ndani katika baadhi ya ngoma. Lakini Orbit alianza kutease ujio huo tangu mwezi Septemba mwaka jana, mwaka 2022 kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa imekaa ni muda mrefu, inawezekana pia alikuwa akiendelea kutengeneza midundo ya kutosha. Of course mi naamini albumu hiyo itakuja kuwa kali, so kikubwa ni kusubiri na pia kuja kuisikiliza. We kikubwa tu ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele.